Ya mwaka 84, magari yale yaliyotaifishwa katika mikoa mingi yaliingizwa kwenye mashirika ya usafirishaji ya mikoa. Tulikuwa na mabasi yanaitwa Moretico. Mliwa kama wengine ni wadogo, baba zao walikuwa wanapanda yale Moretico, mengine yalikuwa yanaitwa Kaudo kule Dodoma, mengine yanaitwa Kauma kule Mwanza, mengine yanaitwa Kagera Retico kule Bukoba na nini. Zile Retico tulikuwa nazo Kaudo, Kauma, kanini na nini. Alafu tulikuwa tunakamata kampuni ya mabasi ya taifa. Yale yote ya kina Moretico, Kagera Retico, Kaudo, Kauma tuliyaundia kitu kinaitwa National Transport Corporation, NTC, kama mwavuli wa kuyaangalia yale. Lengo zima lilikuwa ni tufanyeje kuweza kuyafanya mashirika ya umma yakawa na ufanisi wa utendaji kazi. Naleta historia ili mjue kwamba haya mambo sio ya leo tu, tunapambana nayo, lakini tulikwisha pambana nayo. Tukaenda Nyerere akaondoka, akaja Mwinyi. Yakawa yanakwenda yanapanda yanashuka, mengine yana nini na nini na nini, na yalikuwa hayajaongezeka wakati ule. Kwa mfano vyuo vikuu havikuwa mashirika ya umma kama chuo kikuu cha Dar es Salaam, zilikuwa ni idara za serikali, lakini baadaye na vyenyewe tukaviingiza kwenye mashirika ya umma, yakazidi kuwa mengi. Sasa wakati wa Mkapa ikaonekana kwa kweli utendaji ule umekuwa hafifu sana. Ikaundwa kamati iliyojulikana kama kamati ya Kanali Simbakalia. Mliwahi kumsikia mzee Simbakalia aliwahi kamati ile ikaenda, kamati ile ndiye maka pale tulipewa masharti na wenye pesa, World Bank, IMF na wengine wanasema hatuwapi hela, uchumi wenu wewe Mkapa, uchumi wako hatuuelewi, mashirika yanakula hasara. Mkapa kaunda kamati ya Kanali Simbakalia, ikaja na mapendekezo. Mashirika mengi ya umma tukayauza na kampuni nyingi za umma tukaziuza, tukabaki nayo tulio nayo sasa kwenye 2000 na wakati wa Mkapa hapa na 3 na 4 na 2 na 3 na 4 hapo, mnakumbuka kamati ya Simbakalia ndio wakakubali kutupa hela wakubwa, tukaenda sasa tukabaki na haya tulio nayo yako sasa kama 240. Sasa nayo tumekwenda nayo mpaka hapa tulipo. Ndiyo historia hiyo ya hayo mashirika hayo. Ndio haya mnaposikia mashirika ya umma, mashirika ya umma, huko ndiko tulikotoka. Tumekuwa tukisukumana sana kuhusu mashirika ya umma kwamba tufanye nini. Sasa ilipokuja teknolojia na advancement ya mambo mengi, basi baadhi ya mashirika ya umma mengine pia yakawa yanakuwa affected na technology na kila kitu, then tukawa na private investments na nini. Kwa mfano huyu TTCL mnayemsema na Posta, zamani ndiye alikuwa ndiye baba lao katika hii nchi, baba lao kabisa. Ukitaja yule bila Posta, bila TTCL wewe unafanyaje? Mimi line ya simu ya mezani na kila kitu na nini. Lakini sasa hivi tumekuja na makampuni mengine, teknolojia, watu tuna makampuni Airtel, tuna Tigo, tuna Zantel, tuna Halotel, tuna Vodacom, tuna makampuni mengine. Kwa hiyo mambo yamechange, lazima yule atakuwa affected. Nitaongea baadaye kuhusu hilo. Lakini kimsingi kwa swali lako tu Mbashemela kwamba historia ikoje. Kuna kitu kingine uliuliza kuhusu mashirika, ilikuwa ni kuhusu historia. Na kwa hiyo hapa ndipo tulipo tunapojikuta tuna haya mashirika yetu takriban 240. Hayo ndiyo yanayoitwa mashirika ya umma. Yanaanzishwa kwa sheria za bunge, tunaita Act of Parliament. Yote yameanzishwa kwa sheria, nitaeleza baadaye kwamba tatizo liko wapi. Yameanzishwa kwa sheria za bunge. Mashirika haya. Kwa hiyo kila shirika linapoanzishwa, bunge inatungwa sheria, inaanzisha shirika la umma, linakuwepo, linakuwa na wafanyakazi, linakuwa na bodi za shirika la umma. Wajumbe wa bodi ya shirika la umma, asilimia karibu nyingi wanateuliwa na waziri wa wizara husika, lakini mwenyekiti wa bodi ya shirika la umma anateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti yote wa shirika la umma anateuliwa na rais, ila wajumbe wa bodi wanateuliwa na waziri husika. Swali la pili ilikuwa kwamba yafutwe au yasifutwe au yatengenezwe majukumu mengine. Very good question. Na mwisho nitaelezea labda kama utahitaji kujua shida iko wapi nayo iona mimi ya haya mashirika na kwamba tufanye nini. Mashirika ya umma yamegawanyika, na naomba Watanzania tuelewe yamegawanyika. Kuna mengi kama nilivyosema tuliyaunda yatengeneze service. Service mnaita nini? Huduma. Mengine yatengeneze faida. Sikutaka kutaja shirika specifically, lakini nikieleza specifically kama mwalimu Watanzania wananielewa zaidi. Kwa hiyo naongeaga kwa nia njema tu, kama Mtanzania na kama mzalendo na kama la tatu nasemaje, mjamaa. Mnavyosema nyinyi Mtanzania mzalendo mjamaa, mtaniuliza ujamaa uko wapi? Upo. Nachosema ni hivi, mashirika kama bodi ya mikopo ni shirika la umma, utegemee litengeneze faida, hakuna faida kule.
Linarudisha fedha zinazokwenda kukopesha wanafunzi wengine. Kwa hiyo kula hatutegemei faida. Mmenielewa vizuri? Hatutegemei nini? Faida. Lakini yako mashirika ambayo tunataka lizalishe nini? Faida. Kwa hiyo hipo. Lakini kuna yaliyogawanyika mara mbili pia. Linatoa huduma na huku tunataka lilete faida. Kama shirika la reli tulivyoanzisha TRC treni ilikuwa zaidi huduma, lakini tukateka pia ilete nini? Faida. Shirika la reli ile itoe huduma, lakini shirika la posta. Kwa hiyo kabla ya kuyafuta, kwa mujibu wa swali lako, na nitaeleza shida iko wapi ya mashirika haya kama utaniruhusu. Kabla ya kuyafuta kuna haja ya kuangalia kwamba hili shirika ni la faida tu, liliundwa kwa ajili ya huduma, au liliundwa kwa ajili ya huduma sasa tunalidai faida, au liliundwa kwa ajili ya faida sasa limegeuka la huduma, na lipi linahusu huduma na faida, au lipi liweje? We need to make a clear demarcation kiutaalamu kabisa. Na yote hiyo tunaifanya katika muktadha wa dunia inavyokwenda, ambayo inakuja kwenye relevance kwamba linahitajika. Maka unaweza ukafuta linalohitajika ukaacha lisilohitajika. Kwa nini? Kwa sababu Profesa Asad, Musa Asad unamfahamu, namtaja kwa jina, mtu mzuri sana yule baba, ameandika kwamba huwezi kuwatumia watu hao hao waliounda tatizo kutatua tatizo waliloliunda wao. Katika kufuta na kutokufuta, tayari watu watajipanga hapa kuhakikisha shirika letu halifi. Natumia neno letu, mashirika yale yote ni ya Watanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kuna mashirika ukienda unaona ni akina fulani kabisa kabisa. Yaani kuna watu wanakuambia sisi shirika letu bwana, yani wamekaa humo limekuwa lao. Sasa ukija kusema lifutwe mtauana. Ukija kusema liunganishwe mtauana. Nitaeleza baadaye. Ukija kusema litenganishwe mtauana na wale watu. Kwa hiyo unaweza ukafuta lisilostahili kufutwa, ukaacha yani ukabakiza ambalo lilikuwa lifutwe, ukafuta ambalo hata halistahili kufutwa. Itahitaji umakini mkubwa na utaalamu mkubwa. Nitakapokuja kwenye nini kifanyike, nitakueleza. Yani nitakapokuja kwenye nini tatizo la mashirika ya umma na nini kifanyike. Ukiniruhusu naweza kuendelea hivyo kama mtaniruhusu kwamba nieleze ni nini tatizo naloliona mimi na ni nini kifanyike kwenye mashirika ya umma. Kama utaona, kama ulikuwa una swali lingine.
Pale ambapo alizungumzia kwamba kubadilishiwa majukumu, labda lisifutwe lakini ibadilishiwe majukumu, hiyo mtazamo wako ukoje?
Kubadilishiwa majukumu nako ni very technical. Katika kubadilishiwa majukumu ni lazima tuwe very clear. Tusiangalie miaka miwili mitatu. Umenielewa vizuri? Kwa nini libadilishiwe majukumu? Lina uwezo wa kumanage hata ya kubadilishwa? Kwa nini libadilishiwe? Tunalitaka kwa nini? Najua ni hivi, mwandishi wa habari, tunajaribu ku protect kazi nani, jobs, si ndio? Lakini wale wafanyakazi tuna uwezo wa kuwaweka mahali kwingine, ni kwenye mashirika ya umma na idara za serikali. Tuna serikali, sio mimi, serikali inao uwezo huo. Umenielewa? Naongea kama Mtanzania. Naposema tu ni Mtanzania kwa sababu ni mali yetu, ni mali yetu chini ya rais, eh? Wote tunahusika. Kwa hiyo wale wafanyakazi wanaweza wakaenda huko. Kwa hiyo kubadilishiwa majukumu kunabidi kupimwe sana, maana yake nini? Kama anavyosema Mheshimiwa Rais, namshukuru sana, amekuja na wazo hilo, naliunga mkono, namuunga mkono rais wangu. Lakini inabidi watu wapime kwamba majukumu yapi wabadilishiwe. Okay? Majukumu yapi na yale wanayokwenda kubadilishiwa, je, wanayaweza? Maana tusije tukawapa mengine baada ya mwaka mmoja miwili, Kichere huyu huyu CAG Charles, Mheshimiwa Kichere akasema unajua tena na haya mliowapa na tena na haya majukumu hawayawezi. Haya tunarudi tena. Haya tuliwapa haya mwashinda, tufanyeje? Kwa hiyo kabla hatujaenda huko tuwe tumekubaliana kwamba haya wanayaweza na tuwe na sababu za msingi za kusema wanayaweza. Kwa hiyo lazima tuwe very very well planned.
Kama mtaalamu na mshauri, unashauri nini kifanyike?
Ndio. Kwenye mashirika ya umma. Mashirika ya umma kuna mambo kadhaa. La kwanza ni kwamba nianze na bodi. Nianze na muundo wa mashirika ya umma. Na nitakwenda haraka kwa sababu ya muda. Mashirika yetu ya umma yameundwa mengi miaka mingi iliyopita. Na hili nalo kueleza mwandishi wa habari ndio nililolieleza kwenye Sauti ya Amerika. Kama ulisikia siku ile ilipotoka ripoti ya CAG, nilipohojiwa na Sunday Shomari wa Sauti ya Amerika, aliniuliza swali hilo hilo unaloniuliza wewe. Nini kifanyike? Sunday Shomari, Voice of America. Nilimjibu hivyo hivyo anavyokujibu wewe. Na Sami Ruhuza ambaye tulijibu wote wawili kwa dakika tulizopewa na Voice of America, tulijibu kitu nitakachokueleza. Shida kubwa ya mashirika yetu ya umma ni historia. Kama anavyosema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, uliona anatoa mifano ya baadhi ya mashirika yako yaliyopitwa na wakati. Hilo la kwanza hilo, yamepitwa mengine na wakati kabisa.
Lakini la pili, unapounda shirika la umma unakuwa na kitu kinaitwa mission na vision na objectives, malengo na activities. Yako mashirika yetu mengi ya umma, malengo yake na vision zake zimekwisha badilika toka yalipoundwa, toka wakati ule. Na ndio anachokiongea Samia, Daktari Mheshimiwa Rais, kwamba twende tuangalie hili toka wakati ule bado liko relevant. Mmenielewa vizuri? Ndicho alichokiongea Mheshimiwa Rais. Hiyo ni ya kwanza hiyo, kwamba mission, vision, objectives. Kwa hiyo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge wanapojadili waende wayaangalie nini. Mimi niliwahi kusema kwamba iundwe nini ile tume au timu au kitu, sikuwa na jina lake, cha kuratibu na kurekebisha mashirika ya umma. Umenielewa vizuri? Lakini sasa tuna bahati moja kubwa na nitaieleza hapa. Sipendi sana kutaja majina. Sipendi sana kutaja majina. Wakati ule niliposema walitofautiana hawakutofautiana, mnakumbuka Aprili mwaka jana walitofautiana hawakutofautiana. Yuko mtu nilimtaja kwa jina na narudia kumtaja kwa jina kwa sababu ukitaja mtu kwa nia njema ni nzuri. Anaitwa Nehemia Mchechu. Nehemia Mchechu amepewa kazi ya kuwa Treasurer Registrar. Treasurer Registrar, msajili wa hazina. Na Rais Samia ameamua kwamba asiwe chini ya Wizara ya Fedha, arudi ofisi ya Rais. Na sababu yake ni moja.